Waziri, tunaomba kukupatia taarifa ya utekelezaji wa shughuli zinazofanyika hapa kwenye kituo kipya cha mabasi cha Dodoma. Kituo hiki kimejengwa katika eneo ambalo lina ukubwa wa takriban ekari 60 na ni miongoni mwa miradi ambayo ilijengwa kupitia mradi wetu wa Tanzania Strategic Cities Project TSP. Kituo hiki kipo pembezoni kabisa mwa barabara kuu inayotoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam na kina uwezo wa kuhudumia mabasi yapatayo 100 kwa wakati mmoja. Kwa maana ya kwamba kama basi moja inabeba watu 50, basi tuna uwezo wa kuhudumia watu 5,000 kwa wakati mmoja. Na kimegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 24.33. Kituo kimeanza kufanya kazi tarehe 8 mwezi wa 6 2020 na kituo kina huduma zifuatazo. Kina maegesho ya mabasi ambayo ndio shughuli kuu ya kituo, lakini kina huduma saidizi zinazojumuisha kituo cha polisi, ofisi ya uhamiaji, ofisi za makampuni ya usafirishaji wa abiria, ofisi za mawakala usafirishaji wa abiria, wafanyabiashara wadogo wadogo walio rasmi na huduma zingine zikiwemo huduma kwa ajili ya mama ntilie na babalishe, alafu sehemu za kufanyia biashara wafanyabiashara wadogo wasio rasmi, sehemu za kuegesha magari madogo madogo, magari binafsi, daladala, taksi, bajaji, pikipiki na sehemu za kuabudia kwa maana ya kanisa moja na msikiti mmoja. Shughuli zinazofanyika kila siku kituoni hapa ni shughuli za usafi, kusimamia usalama wa kituo, kukusanya mapato pamoja na kusimamia kwa ujumla shughuli ya usafirishaji wa abiria kwa upana wa wigo wake. Utekelezaji wa majukumu haya hufanyika kupitia management ndogo ya halmashauri, lakini pia jeshi la polisi ambao wana kituo hapa, SUMA JKT kupitia kampuni zake tanzu ambazo wana kandarasi ya kufanya. Tangu kituo kianze, Mheshimiwa Waziri, tumepata mafanikio yafuatayo. Tumeweza kuhudumia mabasi kati ya 270 na 300 kwa siku, na hii inabadilika kulingana na season. Kuna wakati season inakuwa low, kuna wakati inakuwa high. Lakini pia kumezalishwa ajira hapa kama ifuatavyo. Vijana wanaoendesha pikipiki na bajaji wapatao 100 wameandikishwa kufanya kazi kituoni 171. Lakini mamalishe na babalishe wapatao 60 walioajiri watu kati ya 2 na 3 wamepata nafasi ya kufanya kituo hapa. Kwa hiyo nafasi kupitia mamalishe na babalishe ni takriban 180. Lakini pia tuna makarani wanaokatisha tiketi na kuongoza abiria wapatao 250. Na kuna vijana wa kike na wa kiume wanaofanya biashara ndogo ndogo zisizokuwa rasmi wa machinga wapatao 336 na wanaongezeka siku hadi siku. Pia tuna vijana wa kiume na wa kike wanaotoa huduma za kubeba mizigo ya abiria hapa kituoni, nao wameandikishwa na hawa wako takriban 20.
Kwa jina naitwa Juma, mimi ni katibu wa machinga hawa wadogo wadogo humu ndani. Ila Mheshimiwa Waziri, kero zetu sisi hapa, ya kwanza ni kuhusiana ya utendaji ya vibanda ambavyo tulipewa kule nje, ambavyo kule kwetu sio sehemu salama kwa sababu viko nje kabisa kule, tunajenga wenyewe. Ambapo pale kwa kufanya biashara kwa sasa hivi inakuwa ni vigumu kwa sababu wateja wote wanakuwepo wako ndani. Kuna utaratibu wa kufanya kazi humu ndani. Yaani tuna mwongozo mzuri ambao tumeshatengewa kwamba tunakiwa tufanye hivi. Sasa tulihitaji mwongozo mmoja ambao utatuonyesha, maana kuna mitaji yetu sasa ni midogo, lakini tunapokuwa kidogo, je, tuishije humu ndani?
Jitambulishe hapo kwenye nani.
Kwa jina naitwa Zakaria Elioforo Mari, ni mwenyekiti wa umoja wa mawakala kituo kikuu cha mabasi hapa Dodoma. Nashukuru kwa nafasi hii. Naitwa Zakaria Elioforo Mari, mwenyekiti wa umoja wa mawakala kituo kikuu cha mabasi Dodoma.
Mheshimiwa Waziri, nimefurahi sana kwa kutembelea leo, lakini hapa kuna kero, na mimi ninasema kweli, sema kweli, mpenzi wa Mungu. Cha kwanza tuliomba kwanza, kutokana na jiografia ya hili jengo, njia ya kupitia ni moja. Watu wanateseka, wanaotoka mashariki, wanaotoka magharibi, wanaotoka wapi. Na uongozi wa jiji ukiwepo wote, kaidiwa siku mbili yatawekwa, lakini mwezi umeisha hajawekwa. Wananchi wanateseka, wanachelewa magari kwa kutokana na mfumo ambao ulioko hapa. Alafu kingine, kuna vituo holela vinasababisha vina private zinachukua kule, mapato yanapotea. Tunaomba vifutwe, visimamiwe, huduma za nani zitokee hapa ndani.
Kero ya kwanza, tunakaa hapa mpaka saa 6 usiku, daladala zipo, gari zinapitiliza kwenda mjini, mabasi kutoka Dar es Salaam. Na mheshimiwa ameshatuambia kwamba sasa hivi gari zitaanza kuwa zinashushiwa hapa, lakini zingine zinapitiliza.
Kwanza labda nianze tu kwa kushukuru kupata stendi. Tuna stendi nzuri kubwa, tunashukuru. Ila changamoto kwa mamalishe, tunapika chakula mbali mno kule, tumewekwa banda la mwisho kule. Kwa hiyo inatulazimu tubebe chakula na makapu tuingize huku ndani. Kwa hiyo yani unakuta saa ingine unaweza ukamwaga mchuzi, saa ingine yani dhoruba nyingi tu hapa katikati. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tufikiriwe kama tunaweza tukasogezwa, tuko mbali mno. Hiyo ndo changamoto ya mamalishe.
Biashara wote hapa na wananchi wote, kwanza kabisa tunaishukuru serikali kwa uwekezaji huu mkubwa wa stendi ambayo imerahisisha sana utoaji wa huduma. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, kama walivyosema wafanyabiashara hapa, lengo letu ni kuhakikisha kwamba stendi hii inafanya kazi, lakini vile vile wananchi wananufaika kupitia stendi hii, kwa sababu tunafahamu ilikuwa ni ndoto na maono ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuona wananchi wa Dodoma wanufaika kupitia stendi hii. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Waziri, wananchi wa hapa wana changamoto nyingi sana, lakini kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa na mkurugenzi tumeshirikiana kwa pamoja, tumekuwa tukiweka muda kuzisikiza na kuzitatua. Lengo letu hapa ni kuifanya stendi hii ifanye kazi vizuri pasipo na changamoto zozote, ili wananchi wote waweze kunufaika. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, katika mipango yetu tunaona lazima tulichochee shughuli zingine za kibiashara hapa ili traffic ya watu iongezeke hapa. Kwa hiyo nataka tu nichukue fursa hii Mheshimiwa Waziri kukushukuru kwa kuwepo hapa, lakini tunakuomba pia katika yale ambao wananchi wamewasilisha kama changamoto, basi serikali yaone na iweze kutusaidia kutatua, kwa sababu ndio sehemu ya kipato chao hapa. Na bahati nzuri wananchi wangu hapa ni waelewa sana na wanatoa ushirikiano sana kwa serikali katika kutatua changamoto zao. Ni hiyo Mheshimiwa Waziri.
Nimeona nije nitembelee stendi hii ya kisasa ya mabasi ya jiji la Dodoma kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuangalia utoaji wa huduma, kama huduma zinatolewa bila changamoto zozote. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba stendi hii, kama alivyoeleza meneja wa stendi, serikali imewekeza bilioni 24 kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa. Kwa hiyo hizo fedha, kwanza tunataka watu wapate huduma nzuri za usafiri katika mazingira mazuri, safi, tulivu na salama. Lakini lazima pia hizo fedha zirudi kwa sababu ni kodi za wananchi. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kwanza kulisisitiza na ambalo Mheshimiwa Jafo alishalitolea maelekezo, mabasi yote ya abiria yanatakiwa kuanza safari hapa na kuishia hapa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa una vyombo, kama kuna basi lolote litaenda kinyume na maelekezo haya, maana yake mnatakiwa kuwachukulia hatua. Lakini jambo la pili ni vibanda vya machinga ambavyo viko nje, na Mheshimiwa Rais Magufuli alieleza, ndugu yangu, ni kweli kule mko mbali, kwa sababu abiria mpaka aende kule, kwa hiyo hamna mtu atawafukuza. Bado serikali ya awamu ya sita itaendelea kuheshimu na kuwajali wafanyabiashara wadogo ikiwemo wa machinga, ila kuwepo utaratibu mzuri wa utendaji au ufanyaji wa shughuli zenu.
Kwa hili mkuu ni kulisimamia. Kusema la haki, mkisema biashara zao ziwe kule, hakuna mtu ataenda. Lakini hata kwa mama ntilie, hebu tuliangalie tena. Na mimi nimeona mbona vibanda viko mbali. Abiria wako huu. Sasa inategemea ni the way mtakavyoweka location. Labda kila atakayeingia atamuona mama ntilie au kila atatoka atamuona mama ntilie. Sasa ya kuuzia kusudi wananchi wasione ni sehemu ya mbali ya kwenda. Lakini njia nyingine hili la Zakaria Mmari na mimi nakubaliana nalo. Najua maybe angalieni design. Kama njia ni moja, unajua stendi inaweza ikawa mbali. Lakini muangalie jinsi ya kuwa na njia mbili, yani za kuingilia. Of course najua kuna mambo ya kiusalama. Pia angalieni, mimi siamini katika entry moja. Kwa sababu lazima mpate angalau njia, yani kuna geti la kaskazini, la kusini, la magharibi, mnaingia pale inakuwa ni rahisi. Lakini kama watu wote mtaliangalia mkuu. Lakini kubwa ni kwamba stendi hii ikidhi malengo ya kuanzishwa kwake, isiwe ni kero kwa watu wa Dodoma, kwa sababu pia imekuja kupendezesha mji wa Dodoma. Kwa hiyo itumike kikamilifu, abiria waingie, lakini na wanaofanya biashara, mamalishe, kina machinga pia wafanye kazi kwa utaratibu, lakini tusije tukaiharibu tukaacha ndio fungulia mbwa. Ni kuweka tu mwongozo mzuri.